Sure you do what I want only. And never do such a rubbish thing. You understand? Please.
Actually rero wameamua bwana.
Ah, we. Samani bwana kidogo bwana kinyozi. Naraka bwana mara moja hapa nataka kidogo unichonge chap chap mara moja samani bwana samani kidogo nataka nichonge afu na wahi chap chap.
Au bro vipi? Msikilize kwanza huyu. Naona mimi nipo haina tabu.
Asante sana.
Unajua chap chap samani lakini.
Haina noma, ndio wanaume huo. Sitafanya chap chap.
Samani bwana nimekusumbua bwana.
Asante sana.
Haya, naomba niwaachie kidogo.
Ah, inasema hii sauni yako hii. Hii sauni yako yani nimepata sifa zako yani ndio maana nimetoka huko nimeamua nije hapa. Sauni inajiweza hii. Hii sauni kama kuna siku moja kuna mtu alienda sauni ya pale juu yani katoka yani kichwa yani kile kipara sio kipara, kinini sio kinini, lakini sauni yani huja kuangusha watu. Na ndio maana nimekuja hapa. Sababu nakuelewa unywaji wako. Yani ni mnywaji yani professional Mkomola hii. Sijapata kuona. Na nasema hivi yani mimi nitakuletea wateja na wateja wote lazima waje hapa kwa sababu unajua kunyoa. Yaani hamna kinyozi kama wewe hapa. Yaani kwanza umejiweza, sio saluni tu. Yaani una vitu mbalimbali, yani si nikwambie nini yani. Yaani umejiweza kiufupi. Hii saluni sijapata kuona ni maishani mwangu. Ni kinyozi mzuri wana.
Hapa ndio Hussein Pambakali AK Muha kutoka Kigoma, tuko maeneo ya Mkomola kwa ajili ya kazi hizi. Kama unavyocheki location imeenda shule. Kwa hiyo kwa vyovyote, kwa staili yote unayotaka, mimi niko full kujiachia.
Baridi baridi. Yaani ndio maana nimekuja hapa na naelewa vizuri hapa. Yaani nakuelewa vizuri. Uje kumwangusha mtu na yani si nikwambie nini yani. Kwa sababu wewe ni kinyozi professional.
Pamoja sana ndugu yangu.
Hussein Pambakali. Ila sema bwana hapa na 200 nataka unichonge tu chap chap tu hapa na 200. 200 yenyewe hii hapa bwana.
Mwanangu, yani 200 haifanani na sabuni hii. Hii ni baba shop mwanangu, bei mbaya. Kuchonga shilingi 2000 3000. Lakini kwa sababu mtu wangu da, usijali, ngoja nikuchonge kwa hivyo hivyo.
Yaani hapo unaponichonga si yani najisikia kama nipo nje yani.
Hapa ndio kila kitu.
Kwa sababu yani hiyo sauni yako inanukia nini yani mashine yako inanukia nini?
Hizi mashine unajua ni OG.
Yaani unaponichonga nasikia harufu fulani hivi yani si nikwambie nini yani.
Hizi mashine ni OG. Yaani hapa huwezi kuumia na wala huwezi kujutia kitu cha aina yoyote. Sababu vinyozi tumeenda shule, tumesomea kila kitu, full kujiachia.
Yaani alo kweli mmeenda shule yani. Yaani unaponichonga najisikia murwa sana.
Hapa ndio kila kitu kwa Hussein Pambakali.
Alo yani unaponichonga hizo sasa yani sasa kama nipo na mtoto yani.
Umeona haya mambo yanapatikana mbele.
Acha. Inabidi wajue watu wengi sana kwenye sauni kubwa sana hiyo.
Umeona tayari hapo mwanangu.
Hapo tayari Sasa sababu kama unaonaje kama vile ukanimalizia na huku kidogo tu, yani kidogo tu na huku kidogo nimalizie malizie maana hapa na yeye.
Hapo tayari. Kwa pesa yako hii mwanangu, nimekusaidia tu, lakini kwa hiyo shilingi 200 tuishie hapo, yani utakuwa unaua bendi.
Da, ungenimalizia tu kidogo tu na hapa kwa sababu si chap tu yani hapa yani unanimalizia tunalipiga huku tu. Hapa tuna hapa tu chap chap tunamaliza kazi. Mbona ndo vitu vyetu hivi? Chap chap.
Hapana, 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 utakuwa umeua sana. Yaani labda sabuni za Uswahilini, lakini sio kwa Hussein Pambakali. Hapa kazi zetu ziko juu na lazima mtu ugharamie ili kupata mambo mazuri kama unavyocheki wewe mwenyewe.
Na maana nikakuomba tu kwa sababu chap chap tu unanipigia tu huku na huku tu.
Ile kujizingua.
Yaani hata hivyo tu kwa sababu mshikaji wangu yani, lakini siwezi kufanya kazi ya namna hiyo.
Basi umesikia? Kwa kuwa hapo umeshanimalizia huko basi ungenipigia tunapa juu. Si nimekupa 200 tu chap chap, ungenipigia tunapa juu za juu ili chap chap nitembee kwa sababu muda umeisha huko.
Hapo inatosha. Wewe unaonekana uko kwenye viwango mshikaji wangu, wewe usijali. Yaani hapo ndio kila kitu, hapo umetulia, imeenda shule hii.
Sema nini brother? Embu bro. Hebu sikimechana nijeba kidogo nafasi hapo na mimi kwanza maana nyenye nina haraka. Tayari au?
Hamna, ananimalizia tu hapa alafu naondoka bro. Ananimalizia tu hapa hivi.
Basi. Chap chap basi. Mwenyewe nina haraka, nimepigiwa simu na wife hapo.
Sasa Sasa nani kinyozi ungenimalizia tu hapa na hapa ili niwahi kuondoka sasa hapo kwa sababu muda umeisha huko.
Hapo tayari isha kumalizia, labda tumwachie mshikaji aje anyoe fresh. Ah, basi poa mwanangu, kwa kuwa mwanangu, ngoja nikumalizie, haina shida yani.
Eh bwana. Eh. Sema hapo mimi naona kama vile hapo. Sasa umesikia? Umesikia bwana? No, ungenipiga hii zote afu ungenipiga na kiblack ili tumalize kazi.
Sasa kwa 200 yako hiyo mwanangu, da, utakuwa unazingua. Basi tuishie hapo bwana. Itakuwa sio kazi tena hiyo. Oya, kuna washikaji wangu wamekaa hapo na bei mbaya 5,000, 6,000, 8,000, 10,000. Sasa wewe unatoa 200 alafu unaleta kazi kibao.
Ah bwana, usingenimalizia tu jamani, usingenimalizia tu ni mwanangu jamani.
Ah, basi bwana. Ah. Basi bwana. Oya, njoo kae basi hapa mara moja.
Wa bro, tembea basi.
Sasa jamani ndio kitu gani? Sasa ungenimalizia hata kwa sababu chap chap tu nimalizia
Wewe na
Ondoka bwana.
na hapa jamani.
nenda bwana.
Wewe kwa 200 yako hiyo naye.
Nenda.
Sasa jamani vitu gani sasa hivi jamani?
Wengine hapa bwana. Hawafai kabisa. Mtu mteja, mtu analalamika, mtu yani sema wewe unakuwa unawafukuza bwana mua.
Ah, siku nyingine siwezi tena bwana.
Yaani mua hii saluni kubwa bwana. Hivi haoni kabisa bwana. Achana naye bwana.
Mwanangu. Sema sikaninyoa fresh, naona kama kaninyoa fresh, 200 yenyewe nimempiga hii. Sababu nikupa na 400 nimetoa 200. Hii 200 iliyobaki naweza nikala chochote tu njiani. Unaona kama nimempiga tu.